Na hatimaye mlipuko katika uwanja wa ndege wa Brussels na kituo cha chini kwa chini cha safari za treni cha mtaa wa Maelbeek karibu na ofisi za Umoja wa Ulaya imepelekea watu kadhaa kuuawa na wengine kujeruhiwa. Kituo cha televisheni cha Ubelgiji RTBF kikinukuu duru za hospitali kimesema watu wasiopungua 21 wameuawa na zaidi ya 35 kujeruhiwa. Katika uwanja wa ndege wa Zaventem mtu mmoja alijiripua. Mashahidi wamesema wamemsikia mtu huyo akisema kitu kwa Kiarabu. Hali ya hatari imetangazwa katika mji mkuu wa Ubelgiji, Brussels. Watu wote wametakiwa wasiondoke mahali walipo. Ndege kuelekea Brussels zimegeuza njia. Treni kuelekea uwanja wa ndege na safari za tram zimesitishwa. Kituo kikuu cha safari za reli kimefungwa. Hatua za ulinzi zimeimarishwa pia katika uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Frankfurt nchini Ujerumani, na nchini Uholanzi pia hatua za ulinzi zimeimarishwa. Mashambulio hayo yanatokea siku chache baada ya kukamatwa mmojawapo wa waasi wa mashambulio ya Novemba 13 ya Paris, Salah Abdeslam, katika mtaa wa Molenbeek mjini Brussels. Polisi wanaendelea kuwasaka wasaidizi wake wawili.